Tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Jambo ni moja tu, asante Mwanahawa Leaders Club. Na hapa tuko maeneo ya Mburahati, tumekuja maalumu kwa muimbaji maarufu nguli wa muziki wa taarabu, na mzungumzia bibie Khadija Yusuf, na tumekuja mahususi kabisa kumpa mwaliko maalumu kwa ajili ya siku kubwa ya Bi Mwanahawa Ally. Kama ambavyo unafahamu kwamba Bi Mwanahawa Ally ameweza kufanya kazi na Khadija Yusuf kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15 zaidi mbele huko, mwenyewe atatuambia. Na so far, kwa heshima ya Bi Mwanahawa na ukaribu wa Bi Khadija Yusuf, tumeona anastahiki hiki ambacho tunakuja leo kuja kumpatia. Niko na maturumbeti yangu kama kawaida. Ehe, haya amefika. Ehe, jamani. Ehe, haya, Bi Khadija Yusuf anapokewa kama hivyo. Hebu niambie, unamzungumziaje Bi Mwanahawa Ally tokea unamfahamu mpaka leo anaenda kustaafu muziki?
Yaani mimi Mwanahawa alianza kusikiliza nyimbo zake kwanza kabla sijaingia East African Melody. Baada ya kuingia Melody ndo nimekutana naye live.
Kwa Bi Mwanahawa ulimfahamu mwaka gani?
Kwenye kama sikosei kwenye 98.
Okay. Kipindi hicho Bi Mwanahawa alikuwa anawika na wimbo gani?
Nyimbo zilikuwa nyingi sana, ilikuwa Wasohaya wana mji wao.
Okay. Sawa. Kwa mara ya kwanza ile unakutana na Bi Mwanahawa wakati unaingia kwenye bendi, ilikuwaje hiyo?
Mimi niliona kawaida tu kwa sababu ilikuwa nishaanzia huko. Kwa hiyo mimi niliona kawaida. Sikuwa naogopa sana yani.
Bi Mwanahawa umekaa naye kwenye bendi gani na bendi gani na bendi gani?
Mwanahawa nimekaa naye East African Melody na Jahazi Modern Taarab.
Zanzibar Stars.
Zanzibar Stars yeye alikuwa akishatoka wakati mimi nimeingia Zanzibar Stars.
Okay, sawa. Na labda katika maongezi yenu, stories zenu, hata miaka hiyo Bi Mwanahawa mkionana sana sana mnapenda kuzungumza nini?
Sema bibi ana mambo mengi, anachekesha chekesha mambo yake ya zamani, anakuhadisia.
Okay.
Yaani ana story nyingi kusema kweli. Kwa mambo ya kuimba taarabu alikuwa ananiambia, mwanangu jitume, usife moyo, yani usikate tamaa, wewe jitume utaweza.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nikawa naendeleza gurudumu.
Sawa. Bi Mwanahawa ana nyimbo nyingi sana, ila kwako wewe binafsi nyimbo ya Mwanahawa ambayo unaipenda kuliko zote ni nyimbo gani?
Nyimbo nilikuwa naipenda hasa, maana nafanya kwa raha zangu, ilikuwa wakati natoka mimi ndo nimejifungua mwanangu, niko kwenye 40, na ndo nyimbo nilikuwa naipenda.
Okay. Sawa. Na kama ukipata fursa sehemu, ukipata muda wa kuimba nyimbo ya Bi Mwanahawa, unapenda kuimba nyimbo gani?
Yaani nyimbo nyingi tu za Mwanahawa, Kinyago cha Mpapure, ana Mwanamke Hulka. Yaani nyimbo nyingi sana za Zanzibar Star, za Melody, mimi zote naimba tu.
Haya, una kipi cha kumwambia wakati tarehe 28 anaenda kuaga mashabiki zake na kustaafu muziki?
So mashabiki tu. So mashabiki tu, mpaka sisi wenyewe naona anatuaga.
Una kipi cha kumwambia?
Mimi nasema bibi akapumzike salama. Yaani tunashukuru kwa muda wote tuliokuwa naye, support yake. Yaani tunashukuru sana, nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Mwanahawa.
Okay. Haya, tumalizie na nyimbo yoyote ya Bi Mwanahawa ili tukua tunaondoka.
Sijali muyasemayo enyi walimwengu, natenda niyapendayo kwa raha zangu, na kwenda nikutakako uamuzi wangu, na huyu nimpendaye ni chaguo langu. Haijawa kizuizi kunisema walimwengu, kwetu sina pingamizi, sigombwi makosa yangu.
Haya bwana, anaitwa Bi Khadija Yusuf. Umeyasikia mengi kutoka kwake na kipindi hicho na Bi Mwanahawa, na nyimbo ambayo ameimba ndio nyimbo ambayo anaipenda. Haya, waage wana tarumbeta ambao wamekuja kukupa kadi. Ehe.
Asante Mwanahawa.